Kama ulivyosema, mikoa ambayo ilikuwa inaonekana iko pembezoni kwa tafsiri ya wakati ule ilikuwa ni Rukwa. Rukwa ilipogawanywa mikoa miwili ilikuwa ni kwa sababu ya kutaka kujaribu kupunguza tatizo la usimamizi na utoaji wa huduma kwa karibu. Tukaomba tuigawanye mara mbili. Kwa hiyo tukawa na mkoa wa Rukwa ambao una kilomita za mraba 20,000, tukabaki na Katavi ambayo ina mkoa ambao ina ukubwa wa kilomita za mraba 47,000. Bado ni kubwa, lakini kiidadi kwa maana ya watu si wengi ukilinganisha na mikoa mingi. Kwa hiyo tulikubali, lakini tukasema angalau tuna uhakika hii itachochea. Na inachochea kwa maana pana sana. Baada ya mkoa kugawanywa, watu wengi sana wameamua kuja Rukwa na Katavi. Mpaka sasa imekuwa ni tatizo kubwa. Inaonekana walikuwa hawajui. Baada ya pale wamefunguka macho, waliokuja wachache wakaanza kupeleka habari. Kwa hiyo kugawa mkoa kumeongeza fursa vile vile kwa upande wa mkoa, lakini umezaa changamoto vile vile. Lakini tunashukuru sana kwa hili jambo kwa sababu serikali ililikubali. Wakati huo John Pombe Magufuli alikuwa bado hajafika katika uongozi, alikuwa ni sehemu ya uongozi lakini akiwa waziri. Hilo moja. Lakini la pili sasa ambalo sasa linamhusu bwana mkubwa moja kwa moja, katika awamu yake hii, si tunachokiona kikubwa na kizuri alichokifanya, licha ya bandari hii kama nilivyosema, ametoa fursa ya barabara kutoka Kagwira kuja hapa, na anarudia mara mbili mbili juu ya reli kutoka popote pale sehemu za Kaliua kuja Mpanda kuja huku. Maelezo tumekwisha toa. Lakini hakuishia hapo. Sasa hivi anazungumza juu ya barabara sasa ambayo inataka itutoe pale Sitalike ya lami iende Kibaoni ili tupate muunganiko na barabara ya lami kutoka Rukwa na Manyere kuja Kibaoni kuja Mpanda, tutakuwa tumeunganika. Lakini kutoka pale nataka twende sasa Maji Moto ili twende Mlele Inyonga, tuungane na barabara ya lami kutoka Ipole au Sikonge kuja Mpanda. Na amekubali kwenye ilani tuwe na barabara sasa kutoka Mpanda iende Ugala, ivuke limto Ugala, iende Kaliua, iende Kahama. Umenipata eh? Kwa nini? Kwa sababu anazo nzuri sana. Lakini tuna barabara sasa ambayo itatoka Maji Moto kwa lami iende kaungane sasa na mkoa wa Songwe, na zote ziko kwenye ilani. Kwa hiyo ukiniuliza mimi nasema baba Mheshimiwa John Pombe Magufuli, kama kuna neema kwa mkoa huu, moja ni hii ya kuifanya mkoa uwe kijiji Wa Katavi, cha Katavi.
Kwa Katavi.
Sasa muunganiko wa barabara hizi utakuwa na maana kubwa sana kwa upande wetu. Sisi ni wakulima na sasa tumeongeza na ufugaji, lakini ziwa unaloliona hili ni la wavuvi wengi sana. Kwa hiyo tatizo letu kubwa ilikuwa ni namna ya kupeleka bidhaa hizi kutoka ziwa Tanganyika, kupeleka mahindi yetu hapa na pale, kupeleka hivi. Tulikuwa na tatizo kubwa sana. Akifungua barabara hizi na reli hii, maana yake vitu vingi sasa tunaweza tukavisambaza bila tatizo. Ndio maana nasema sisi kazi yetu ni kumshukuru sana Mheshimiwa John Pombe Joseph Magufuli kwa kutuheshimisha kama mkoa, kutuheshimisha kama kanda. Na nazidi kuomba na namuomba sana mkoa wa Kigoma, Katavi na Rukwa, natamani sana mimi tuwe na hospitali yetu ya rufaa ya kanda hii, kwa sababu hii ndio mikoa ambayo hata upande wa afya usione tulikuwa tunasifika kwa uchawi, hamna lolote, ilikuwa ni ujinga unaotokana tu na kukosa vitu vile ambavyo vinatufanya tuondokane na ujinga huo. Sasa tumeanza kuelewa kumbe ukiwa na hospitali ni jibu la uchawi. Tutaendelea kuomba na wenzetu, tumekubaliana ndani ya wabunge wetu na serikali ya mkoa watusaidie kuomba juu chini tupate hospitali ya rufaa katika kanda hii Kigoma, Katavi, Rukwa, ili tuondokane na hili balaa. Sisi wenzako tutaendelea kumuomba rais na viongozi wake watusaidie kupata chuo cha afya. Tumepata kachuo kamoja kameanza, lakini tumepata kupata hata kikubwa. Maana jamani, kanda hii watu wanaiogopa, wanajua hakuingiliki, mbali sana, kuna uchawi sana. Hakuna uchawi, ni kutokujua tu mambo yaliyoko mazuri. Kwa mimi naamini tukijenga jenga hoja hizi zinaweza zikatufikisha mahali tukafanya vizuri zaidi. Lakini isitoshe, naomba tu nimalizie kwa kusema bahati nzuri tumepata wabunge Wako wazuri wote, viti maalum pamoja na wa majimbo. Nimeangalia katika madiwani tuliowapata, naona wengi kwa kweli ni wapambe wa kanda hii. Kwa hiyo naamini kabisa katika jitihada zetu za kuendelea kusukuma jambo hili, tutaungana nao mikono ili kuona namna gani mkoa na kanda kwa ujumla inaweza sasa kuibuka ikanufaika na uwepo wa jambo hili. Kwa hiyo hata hii bandari ni bandari inachangiana na Kigoma, ni bandari itakuwa inachangiana na bandari ya Kabwe na Kipili upande wa Sumbawanga kule Rukwa, ili zote ziweze kutupeleka mahali pazuri. Tunamshukuru sana.
Vodacom tunakuambia shangwe shangwe na, yani sikukuu juu ya sikukuu. Shinda gari, pesa, MB na dakika unapotumia M-Pesa kununua vifurushi, simu na kufanya malipo tunaposherehekea miaka 20 ya kukupa zaidi. Piga nyota 150 nyota 00 alama ya reli. Msimu huu kila mtu ni mshindi.
Hapo ndipo kwenye funga furaha, kwa pesa na mandinga kadhaa, dakika MB za kusaza, smartphone za kumwaga. Vodacom wanafanya balaa, kwa mshanga tunavimba kitaa.
Vigezo na masharti kuzingatiwa.
Yajayo yanafurahisha. Uko tayari? Vodacom.